Katika kila eneo kuna viongozi ambao wamefanya mambo makubwa katika maeneo yao na ulimwengu kwa ujumla. Kuna watu walikaa wakafikiria na kuona ni kwa nini wasifanye tafiti kwa viongozi mahiri waliowahi kutokea duniani. Mtandao wa listovative.com ukafanya tafiti hizo na kuwataja viongozi hawa kuwa mahiri zaidi kuwahi kutokea ulimwenguni katika kazi zao wa muda wote. Kiongozi nambari 5 ni Mao Zedong. Huyu alikuwa ni kiongozi wa taifa la China, aliongoza mapinduzi ya China na mwanzilishi wa Jamhuri ya Watu wa China, China hii tunayoiona leo. Alizuia uvamizi wa Japan na kuanzisha safari ya ukuaji wa uchumi wa nchi hiyo na kuifanya kuwa taifa lenye nguvu kwa sasa. Maono na mawazo yake kwa China ndiyo yanayoifanya China kuwa na muonekano huo kwa sasa, hasa katika mifumo ya uongozi, sheria kali na hali za kiuchumi. Abraham Lincoln anatajwa kama kiongozi wa nne mahiri wa muda wote ulimwenguni. Huyu anatajwa kama kiongozi aliyekuwa na maono ya uongozi bora wakati wa kipindi cha matatizo ya nchi yake. Alikuwa rais wa 16 wa Marekani na aliongoza nchi hiyo wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Alijitahidi kuwaweka watu wa Marekani pamoja, jambo ambalo ndiyo matokeo ya Marekani ya leo, na kama isingekuwa hivyo, basi pengine Marekani ingekuwa na vinchi vidogo vidogo vingi. Nambari 3 kwenye listi hii ni Martin Luther King Jr. Mwanzo alianza kama ndoto na kama ilivyo nyakati zote, ndoto ya kufanya mabadiliko na kuifanya kesho iliyo bora. Martin Luther King Jr. alikuwa ni mwanaharakati wa haki za binadamu, hasa kwa mtu mweusi nchini Marekani. Anatambulika sana kwa mateso na vitisho alivyokuwa akivipata nchini humo, jambo lililompa umaarufu mkubwa na kuikuza harakati za haki za binadamu. Alikuwa akiamini katika usawa wa watu wote bila kujali rangi zao. Nelson Mandela anatajwa kama kiongozi nambari 2 mahiri zaidi kuwahi kutokea ulimwenguni. Rais huyu wa kwanza wa kuchaguliwa baada ya uhuru wa Afrika ya Kusini ni picha halisi ya harakati za kupinga ubaguzi wa rangi kwa maisha yake yote. Kwa harakati zake alihukumiwa na kukaa jela kwa miaka 30. Alitoka kama shujaa na kuikomboa Afrika ya Kusini kupata uhuru. Na kiongozi anayetajwa kuwa bora zaidi wa muda wote kuwahi kutokea ulimwenguni ni Mahatma Gandhi wa India. Huyu alizaliwa akiwa mtu wa kawaida kabisa na baadaye alikuja kujulikana kama baba wa taifa hilo au maarufu kama Bapu. Gandhi aliongoza India kutoka katika uongozi wa kikoloni wa Uingereza. Alipambana kimya kimya bila mapigano. Alionyesha waziwazi alivyokerwa na uongozi wa kikoloni na kuwapinga waziwazi. Baadaye kwa uongozi wake, Waingereza waliondoka India na Gandhi kubeba sura halisi ya taifa la India. Kwa sasa sina la ziada.